Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameeleza kuridhishwa na upatikanaji wa bidhaa za vyakula na kuwataka wafanyabiashara kutopandisha bei wakati wa Ramadhani itakapoanza. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo alipotembelea masoko ya Jumbi, Mwanakwerekwe na Darajani kuangalia mwenendo wa biashara na upatikanaji wa bidhaa za vyakula kuelekea mwezi wa Ramadhani. Aidha, Rais Dr. Mwinyi ameeleza kuwa serikali imejipanga kwa ajili ya ujenzi wa masoko mengine maeneo mbalimbali ili kila mfanyabiashara afanye biashara kwenye mazingira rasmi. Kuhusu suala la usafi wa masoko, ameuagiza uongozi wa masoko hayo kutafuta njia bora zaidi ya uhifadhi wa bidhaa za wafanyabiashara ili masoko kuwa safi wakati wote. Sambamba na hayo, amezielekeza taasisi zinazosimamia masoko hayo kuhakikisha upatikanaji wa huduma ya maji na vipooza hewa katika masoko yote pamoja na kuimarisha usafi.
Madhumuni ya ziara yangu hii kwa kweli ni mambo matatu. Kwanza ni kuangalia bei za bidhaa tukiwa tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini la pili ni kuwasikiliza wafanyabiashara na changamoto zao wanazokabiliana nazo katika masoko yetu. Tatu, kuweza kuhakikisha kwamba viongozi tuliokuwa nao katika maeneo haya wanawajibika ipasavyo. Sasa nataka kusema lile la mwezi mtukufu wa Ramadhani, naomba nitoe wito kwa wafanyabiashara wote wasipandishe bei za bidhaa kwa sababu tu mwezi wa Ramadhani umeongea. Ningependa tuendelee kuwa na bei nzuri, tuweze kuwasaidia hususan wale wenzetu wenye kipato kidogo, na wenyewe waweze kupata kumudu ununuzi wa bidhaa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unaokuja. Na hili nimeliona kwamba kwa kweli sasa hivi idadi ya bidhaa ni nyingi, kwa hiyo hakuna sababu ya kupanda kwa bei. Kwa kawaida watu hupandisha tu kwa sababu mwezi mtukufu umeingia. Hili tuepukane nalo. Tutaendelea kuzunguka maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba masoko yetu yanaendelea kuimarishwa. Lakini vile vile nimejionea mimi mwenyewe kwamba bado tuna uhaba wa masoko, watu wengi hawajapata nafasi. Kwa hivyo nimeahidi nikiwa kule Mwanakwerekwe kwamba tutajenga masoko mapya, na moja lile la Mombasa limeshafikia hatua nzuri, lakini tunafikiria vile vile kujenga kibanda maiti na maeneo mengine mengi. Na soko letu la Chuini linakaribia kukamilika, nalo litachukua wafanyabiashara wengi. Kwa hivyo serikali itaendeleza utaratibu huu wa masoko, lakini vile vile tutahakikisha kwamba baada ya kukabidhiwa masoko yanatunzwa na huduma zinakuwa nzuri ili yasiharibike baada ya muda mfupi.